Hujambo mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika taarifa kutoka hapa Manispaa ya Temeke. Utakuwa nami Priska Kikoti. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imefanya maadhimisho ya siku ya upandaji miti kiwilaya kwa kupanda miti katika kata ya Buza, Manispaa ya Temeke. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva aliongoza zoezi hilo kwa kupanda miti na kuwataka wakazi wa wilaya ya Temeke kuhakikisha kila mmoja anapanda miti mitatu katika maeneo yao. Aidha, katika siku hii ya upandaji miti, Manispaa ya Temeke mpaka sasa imepanda miti milioni 6 kuanzia 2015 mpaka 2019, na katika malengo yake ifikapo 2020 miti milioni 7.5 itakuwa imepandwa. Hali kadhalika, mkuu wa wilaya Temeke alitoa wito kwa wananchi kuitunza, kuithamini na kuipenda miti hiyo kwa kuwa miti hiyo itawasaidia wao wenyewe.
Na huu ni katika kuadhimisha upandaji wa miti ndani ya katika Tanzania yetu, katika hali ambayo tarehe 9 mwezi wa 4 ni siku ya upandaji wa miti. Sasa sisi kiwilaya tumeamua leo tuamue tuadhimishe kupanda Buza. Na tunapanda miti kwa sababu tuna malengo kwamba kila kaya lazima iwe na miti isiyopungua mitatu. Mitatu lazima imepandwa kila kaya. Na nimeshashauri na nimeshaelekeza miti hii ipandwe miti ya matunda inapowezekana. Nataka ipandwe miti ya matunda kila kaya ndani ya wilaya hii ya Temeke. Kwa nini nataka miti ya matunda? Nataka miti ya matunda kwa sababu moja, mtu atapata kivuli; pili, mtu atapata matunda; tatu, atapata kiuchumi, atauza miti hiyo. Lakini ili kuimarisha kwa miti hii inaishi, haiharibiwi, kila mfanyabiashara nimemkabidhi mti mbele ya biashara yake, na kila mfanyabiashara ndani ya wilaya ya Temeke ahakikishe anautunza mti wake. Mti huu utakapokuwa umeharibika, na yeye mwenyewe ajue biashara yake iko mashakani. Kwa nataka watu watunze miti, baba atunze miti, na nyumbani kila kaya ipande miti. Hii ndio kubwa ya msukuma ili tuweze kubadilisha Temeke iwe katika kijani. Temeke nataka iwe kijani, ndio lengo langu.
Jambo jema, mimi nimefurahia kwa kweli. Sababu miti kama hii itakapokuwa imekua itatusaidia hata kwa kutumia kwa kivuli, mtu umekaa unafurahia hali ya hewa, naleta hali nzuri. Mimi nimefurahi kwa kweli.
Kwa jina naitwa Bakari Sekuza, ni mtunzi wa kupanda miti yangu. Siku kama ya leo na waheshimiwa tumeamua kupanda miti kwa sababu ya kivuli. Kama walivyosema waheshimiwa kwamba tupande miti eneo la Buza. Na sio Buza tu, tunapanga Tanzania nzima iwe na kivuli. Yaani Tanzania nzima iwe ya kijani kwa sababu ya kivuli. Sababu kivuli kinatusaidia sisi wenyewe kupata kivuli, na hata kama tukiwa na miti yetu na kivuli, tuna imani basi haya mamwamvuli kwenye barabara yatakuwa yanakwisha, kwa sababu tutakuwa na miti ya kupanda kivuli, tutakuwa tutaweka meza zetu safi na kufanya biashara zetu ndogo ndogo. Utunzaji wa miti hii, kwa sababu kama sisi halmashauri wa manispaa vibarua, tutaitunza mpaka tutahakikisha hii miti inakuwa, tutaimwagia maji na tutaihudumia wenyewe na tutailinda iwezekanavyo mpaka ikue.
Pia Mheshimiwa Lyaniva amepiga marufuku kwa wafanyabiashara kuuza pombe saa za kazi. Alisema hayo wakati alipokuwa katika zoezi la upandaji miti na kubaini baa moja kuuza pombe saa za kazi.
Nichukue nafasi hii, wafanyabiashara wote wenye baa ndani ya wilaya ya Temeke, ninapiga marufuku kuuza pombe saa za kazi. Saa zenye pombe zimeelekezwa, na yeyote ambaye atauza pombe, anakunywa pombe saa za kazi, nimeelekeza jeshi la polisi lichukulie hatua watu hao wanakunywa pombe saa za kazi. Mfano, nimeona nimeanza kuchuka na huyu hapa tayari tumeshamchukua. Nataka wilaya nzima wajue hilo. Pombe zinywe baada ya kazi. Haiwezekani saa 3:00, saa 2 mtu anakunywa pombe halafu anasema wewe ni maskini. Hiyo hela kunywa bia unaipata wapi? So hao ndio wale ambao wanafanya kazi usiku za wizi, mchana wanaanza kunywa pombe. Sitaki mtu anywe pombe muda wa kazi. Na wenye baa, mmoja ya kitu ambacho akifanya kwa mwenye baa anauza pombe ni kufunga leseni yake ya biashara. Hiyo haina mchelewesho hata kidogo. Nitafunga leseni kwa wale wote wanauza pombe saa za kazi ndani ya wilaya hii ya Temeke. Sitaki nione kitu kama hicho. Asante.
Kufikia hapa tumefikia mwisho wa taarifa hii. Ulikuwa nami msomaji wako Priska Kikoti.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa maoni au ushauri, tutembelee kurasa zetu za Facebook, andika Temeke Manispaa. Katika tovuti yetu tunapatikana kwa www.temekemc.go.tz, lakini pia katika YouTube channel yetu andika TMC TV. Kwa heri.